Baba Mkwe, hii siyo ya kukosa.
Wewe huwezi kuwa na mtoto mzuri kama huyu wewe. Hicho kitu ndio maana mwanao akashoboka kwa uzuri. Ukweli ndio huo. Nimeshasema lolote fanya.
We mzee wewe.
Nini?
Nilizani mwanangu anaishi na mtu mwenye busara. Kumbe ovyo kabisa wewe. Baba mtu mzima unashindwa kujiheshimu.
Wewe ndio ovyo wewe, wewe ndio ovyo wewe. Wewe mama lazima eti nimekaa ndani, nilikuwa naangalia TV, mwanangu asumbuke. Wewe sina kufua wewe. Eti mgonjwa, mgonjwa gani unakora, unapakia mamisosi wewe.
Nyani haoni kundule.
Ya. Matusi yameanza.
Sasa umechokoza nyuki. Ama zako ama zangu na nitakuonyesha.
Mama yangu. Rudia neno.
Unatafuta.
Ngoja rudia neno. Rudia neno.
Nitakuonyesha na utanijua mimi ni nani.
Wewe ni shahidi unasikia? Kumbe anataka kuniua. Anataka fanya kuniua.
Utajua mwenyewe.
Sasa wewe ni shahidi hapa. Ametangaza mwenyewe. Aisia nikipata tatizo hata kidogo ni wewe. Eh bwana majirani wewe. Unaona? Mwanangu unaona wewe ni shahidi. Anataka kuniua. Unaona huyu mama anavyoniwenda?
Ndio ujue sasa. Nitakuonyesha na nitakuonyesha kweli kweli.
Jamani umesikia mwenyewe? Kumbe unataka kuniua? Hutotoboa. Ni mchawi nawaambiaga kila siku. Sasa kwa taarifa yako ya
Baba na wewe umezidi, subiri uonyeshwe.
Eh?
Eh.
Nani ananionyesha?
Eh, unasikia uchambio.
Ili tenga na kunionyesha mimi. Oh, makofi.
Uonyeshwe.
Eh. Naona tetea eti kwamba nionyeshe. Ah, unatetea nionyeshwe.
Si unasababisha mwenyewe.
Ila anaweza akanionyesha kweli eti. Au labda alikuwa ananitania. Uonge naye mama bana yameisha. Eh. Ila sio kama namuogopa. Mimi ili wewe. Yaani na wewe nakiwa unitetee mimi baba yako. Nimekuhangaikia sana mimi. Wewe mimi nimehangaika. Kwanza nimeanza mamako kumtafuta. Kumtafuta tu. Kile nikimwambia tu anakuwa mbishi mbishi, ananisumbua sumbua. Hapo napoteza hela. Hapo napoteza. Nimesumbuka. Nakaa nje mimi usiku wa manane, mbwa ananiuma. Hapo nakuhangaikia wewe uje duniani. Alafu unapewa maelekezo. Unashindwa kufanya. Na wewe mama nasema hivi, hilo swala la kunionyesha.
Mama.
Mwanangu.
Shikamoo.
Marhaba. Kumbe umesharudi.
Ah, nirudi muda mrefu. Pia naona umelala sana.
Mwanangu. Si unajua nimemeza dawa, nikimeza zinanichosha.
Pole sana.
Asante.
Ila unatakiwa kuzingatia sana dozi, naamini Mungu atakusaidia utakuwa sawa.
Asante mwanangu, natumia dawa tena kwa wakati kabisa.
Sawa, na mimi hapa najaribu kuzungumza na marafiki zangu hapa.
Sasa mwanangu, nisikie. Unajua kuna kitu hapa kilikuwa kimejitokeza.
Kitu gani?
Si unajua mwanzo tulikuwa tunaishi vizuri tu na mke wako. Ananisaidia kufua nguo, ananifanyia mambo yote. Kimomba maji ananiletea. Lakini sasa baba mkwe wako.
Baba mkwe?
Yaani wewe baba mkwe wako ni changamoto mwanangu.
Kwani kafanyaje?
Yaani leo mke wako alikuwa ananifulia nguo zangu pale nje. Baba mkwe akaja kuzichukua zile nguo, akazitupa kwenye mchanga na ziviringisha. Anasema kwamba mimi mwenyewe kwa nini sijifulie, najifanya naumwa.
Mama, baba mkwe?
Ndio huyo babake na mke wako.
Mama, labda tu nikuombe kitu kimoja mamangu. Hebu acha kulia kwanza. Mama. Sawa mama, nimekuelewa. Nimekuelewa. Hebu acha kulia kwanza. Mama unaumwa. Mama, hebu jaribu kuangalia hali yako ulivyo kwanza. Mama pia una pressure mama yangu.
Naumia mwanangu.
Okay, nitakaa na mke wangu chini, nitazungumza naye na kila kitu nafikiri tutakiweka sawa. Na ataweza kuongea na baba yake pia. Sawa mama.
Unajua kabisa mwanangu, mimi uko peke yako. Mimi nilijua sasa umepata mkwe. Yule mke wako ndo atakuwa mtoto wangu wa kike, ndio mwenye kunifunika mimi. Sasa hizi baba mkwe wako hataki anifanyie chochote kile.
Naelewa mama.
Hanitaki mimi.
Nishakuelewa mama, nishakuelewa. Kitu ambacho natakiwa ukijua ni kwamba hapa ni nyumbani kwako. Nyumbani kwangu mimi ni nyumbani kwako wewe. Sawa mama? Kila kitu nitakiweka sawa mama yangu. Pia pole sana mama yangu.
Nimeumia sana mwanangu.
Mama, wewe ni mgonjwa mama. Mama unaumwa. Hali yako sio nzuri mama. Pia kumbuka una pressure.
Ananisumbua baba mkwe wako. Ananisumbua, anasema mimi sitaki kukaa hapa.
Mama, hebu kapumzike kwanza mama. Inuka kapumzike. Kwa upande wa kazi, yes, ilikuwa hivyo. Ila mimi kilichonileta bana ni kuhusu masuala ya ndani nyumbani kwangu pale. Juma, sikuchukulii kama rafiki tu, bali nakuchukulia kama ndugu yangu pia.
Sawa.
Baada ya ujio wa mama pale, kila kitu kimebadilika. Yaani ba mkwe nakuwa simuelewi, simuelewi, simuelewi kabisa.
Ndio.
Yaani anakuwa anafanya vituko fulani fulani, inafika hatua vinakuwa vinaniumiza. Unaona? Siku nilomleta mama pale, nilimuona tu vizuri, hakufurahia. Kwa sasa hivi pale hataki mke wangu amfulie mama, hataki ampikie, kumwekea maji bafuni, yani kumfanyia kitu chochote kile. Hataki.
Sasa Stafa, mimi sikukate kauli. Mimi nadhani hichi kitu nilikuambia mapema sana kuhusu ujio wa mama pale nyumbani. Mimi nadhani babako mkuu unamfahamu fika tu. Ni mcheshi, lakini mzee wako ana vitu vingi vingi sana. Na katika kitu ambacho nichikushauri ni kwamba kutokana na hali ya mama ni bora hata ungemtafuta dada wa kazi akaishi naye, lakini ulikaza ukasema ni bora uchungu wa mama sawa, anaujua mwanae, si ndivyo? Kama ilivyo uchungu wa mwana anaujua nani? Anajua mama. Ukasema ndio utamchukua mama, lakini nikakusii kitu. Swala hili litakuja kuwa gumu sana. Na ugumu wake sasa ndo hapa unapoanza. Kwa hiyo nakuomba tu usimame kama mwanaume. Katika hili usiposimama imara, kiukweli utayumba na utabeba mzigo mkubwa sana wa lawama.
Sawa Juma, mimi naelewa. Sawa, yote hayo mimi naelewa. Mimi ninachojiuliza hivi shida nini labda?
Maki pale nyumbani kama ni kila kitu kipo, huduma zote zipo.
Unajua
Unajua inafika hatua na nakuwa nachanganikiwa, nakuwa nashindwa nifanye nini. Maki sitoweza huku nafikiri familia, huku nafikiri kazi. Unaona? Alafu hapo napokataa kuwa mke wangu asiwe anamfanyia mama kila kitu pale nyumbani, anakuwa nafikiri nini? Kwa sababu mama pale nyumbani anakuwa yupo peke yake, mimi nakuwa nipo kazini, nipo busy na kazi. Nani atakuwa anamsaidia mama pale nyumbani?
Sawa. Unajua yule mzee babako mkwe ni mzee wa Kiswahili sana. Afana mambo mengi ya Kiswahili. Nisikufiche tu rafiki yangu. Mzee yule ni Mswahili sana. Unajua mimi mpaka sasa hivi simuelewi. Yaani kuna vitu anavifanya, oh, mzee wa wapi huyu?
Okay.
Rafiki yangu.
Anyway, mimi naomba unisaidie.
Yaani wewe nikwambie tu kitu. Yule babako mkwe pale umepata. Ah, mzee anasumbua yule.
Mimi pale siwe, yani ile hali mimi siitaki kiukweli. Kwa mimi ninachokitaka labda jaribu kumuita shemeji yako, mweke shemeji yako chini, uongee na shemeji yako, kitu kama hicho yani. Mueleweshe kwa sababu labda mimi nikiongea pale kwa shemeji yako itaonekana mimi nimeenda upande wa mama yangu. Unaona? Lakini at least akifika kwako wewe ukiweza kuongea naye, mimi nafikiri hapo mtaweka kila kitu sawa.
Yule ni mke wako wewe. Si ndivyo? Kama utashindwa kujenga masuala yako ya ndani wewe na mke wako, unategemea mimi nitaweza kuyajenga? Cha msingi kwamba wewe ndio unatakiwa ujenge ndani. Wewe ndio mwanaume.
Juma.
Sawa, ni kwa nisikilize kwanza rafiki yangu. Nisikilize. Wewe ndio unatakiwa ujenge ili swala. Mwanaume siku zote ndio anaijenga nyumba yake. Sasa usipokaa na mke wako unataka mimi ndio nikae naye. Sawa, mimi nitamuita, nitamwambia, nitamueleza kila kitu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Si mimi nimekuelewa.
Pia nitachokusihi Stafa ni kwamba kwenye hii dunia matatizo ni mengi. Wewe leo unaniletea hapa ya kwako na mimi na ya kwangu kibao tu ambayo kidogo inanisumbua. Kwa cha msingi usimame kama mwanaume, nadhani itakusaidia zaidi. Sawa. Kule kazini kuna oda ambazo tulikuwa tumezipata. Shem, mimi nadhani nilikuita hapa kwa jambo moja tu, na jambo lenyewe linatokana na masuala yanayoendelea pale nyumbani. Kiukweli Stafa amenieleza kwa kina, hayakunibariki maneno yale, na swala kubwa nilitamani kukueleza kutokana na vituko vinavyoendelea pale kati ya mzee pamoja na mama. Shem, wewe ndio unaishi na wale wazee pale. Sasa unaruhusije, si ndivyo? Amani inapotea na faraja mliokuwa nayo inapotea, na wakati wewe ndio unaishi na wale wazee wote wawili. Na ukiangalia zaidi kama alivyonieleza, kumekuwa na sitofahamu nyingi sana pale nyumbani. Shida ni nini?
Shem, kiukweli yani mule ndani kuna mauzauza, wewe hujui tu. Japokuwa na vituko vya baba yangu, ila nahisi mama mkwe wangu anachangia. Yaani yule mama mkwe wangu toka amekuja mule ndani, amani imepotea, vituko vituko vimekuwa vingi, lakini ukimwona ni mkimya. Sasa mimi nifanyeje?
Sawa. Ukiangalia vizuri kama matatizo yanayoendelea, mzee pale ni tatizo kubwa sana. Kwa sababu mimi na kumbukumbu zangu nakumbuka hata kabla mama hajafika, ndio hapo anasema kwamba mama ana vituko na vitu vingine, sawa. Lakini sawa, kabla mama hajafika pale, mzee mimi aliwahi kunifuata hapa nyumbani kwangu na akaniambia kwamba hamuhitaji mama yake na Stafa afike pale. Kwa hivyo utaniambia kwamba mama alikuwa ashaanza vituko pale nyumbani. Sio kama unavuta kamba kwako Shem.
Ni kweli kwa baba yangu pale, ila sijui baba yangu ana shida gani. Yaani ana vituko vingi mule ndani, nashindwa kumuelewa.
Mimi nadhani wale ni wazee wetu sote, si ndivyo? Baba yako baba yetu, sawa, mama yetu mama yako pia. Kwa hiyo ni jambo la msingi weka na wazee vizuri. Cha msingi tuna umri nao unachangia, si ndivyo? Unajua mtu anasema umri ukishakuwa mkubwa wanakuwa na vituko kama vya watoto na michezo michezo ile. Kwa hiyo ni jukumu lako sasa wewe waweke wote wawe vizuri. Sisi wakati mwingine ni kushinda nyumbani ni kama kubahatisha tu. Kama hivi tumeona kwamba siwezi kwenda kazini mpaka ili niache nimelisawazisha hapa, Na masuala mengine yaendelee. Ndivyo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba swala hili sitamani tena lijirudie.
Basi sawa, nitakaa nao chini niongee nao pale, wale ni wazazi wangu.
Sawa Shem, mimi nataka kwenda kazini kidogo. Sasa nikaona siwezi kwenda bado sijamaliza hili. Kwa hiyo nadhani lifanyie kazi na mengine atakayojiri basi tutawasiliana.
Haina shida Shem.
Haya.
Wachawi, wachawi!
Shida nini?
Nimewangiwa kabisa, yani mchawi kaja kanibeba, kaleta mpaka hapa. Nimewangiwa kabisa mimi. Nilikuwa na yaani nimejikuta niko hapa. Yaani nimewangiwa mimi. Nimewangiwa kabisa. Wachawi wamekuja. Huyu hapa, huyu hapa. Huyu mama mchawi. Mama wewe ni mchawi.
We baba wewe.
Umenitoa kwa mimi, umenileta mpaka hapo mimi. Yaani kanibeba. Mimi kanibeba kifikira na fahamu. Amekuja kunilaza hapo. Mama wewe mbona unanifanya? Nimekukosea jamani, nimemkosea nini huyu? Mwanangu nimemkosea nini huyu? Kama mama umekuja hapo hamnitaki, mnanipa nauli naondoka. Kuna shida gani? Najicha.
Muogope Mungu we baba, muogope Mungu.
Wewe ni mchawi.
Ah!
Wewe ni mchawi.
Mimi?
Wewe ni mchawi.
Baba Mkwe. Hii siyo ya kukosa.